Ya, ni kweli tumeshawaandikia barua vyama vyote kupitia kwa makatibu wakuu wao kuwataarifu kwamba kutakuwa na hilo zoezi rasmi la uhakiki ambalo tunategemea lianze kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3.
Na uhakiki huo unahusisha vyama vyote?
Vyama vyote vilivyo na usajili wa kudumu, na tunavyo vyama 19, vitahusika na hilo zoezi la uhakiki.
Lengo hasa la uhakiki huo ni nini hasa?
Uhakiki ni kama auditing. Yaani tunaposema auditing au ni kama vile tunajaribu kufanya kazi kama wanayofanya tume ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi wao wana zoezi fulani la kurekebisha daftari la uchaguzi, daftari la wapiga kura. Na nadhani lengo mahususi huwa ni kuhakikisha kwamba wale wadau watakaohusika na kupiga kura ni wale wenye uhalali wa kufanya hilo zoezi la kupiga kura. Kwa sanjari na hilo, ofisi ya msajili inapofanya uhakiki wa vyama vya siasa, ikumbuke kwamba vyama vya siasa ndio wadau wakubwa katika zoezi zima la uchaguzi. Lakini tunapenda kabla ya kuingia kwenye uchaguzi tuwe na uhakika kwamba vyama vyote vina uhalali wa kushiriki uchaguzi unaohusika. Maanake sheria kwanza inasema huwa tunatarajia vyama vyote watashiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mara nyingi tunapofanya uhakiki ni pamoja na mambo kadhaa ambayo yanathibitisha kwamba usajili wa chama kile ni halali na uko sawasawa, na kwa hiyo chama cha siasa husika kinakuwa kimequalify kushiriki uchaguzi.
Na huu uhakiki unafanyika mara kwa mara ama utaratibu hasa unakuwaje?
Hilo swali zuri sana. Swala la zoezi la uhakiki ni moja tu ya zoezi linalofanywa na ofisi ya msajili ili kuhakikisha kwamba muda wote wa uhai wa chama chochote kile cha siasa kina uhalali, yani kina sifa za kumaintain usajili wake. Kwa hiyo tunapofanya uhakiki mara nyingi ni kujiridhisha, je, kuna vyama ambavyo vimeshapoteza sifa za kuendelea kuwa vyama vya siasa? Kwa hiyo ikibainika kwenye uhakiki kwamba chama X kimeshapoteza sifa za kumaintain usajili wake, ina maana automatically hata kwenye kushiriki uchaguzi hakistahili kushiriki. Na tumefanya hivyo mapema kusudi kutoa nafasi, kama chama kitakuwa hakijatimiza basi kirekebishe hizo dosari kiweze kuwa na uhalali wa kushiriki kwenye uchaguzi.
Kwa hivyo vyama vya siasa ama viongozi wa vyama vya siasa wanakuja katika ofisi ya msajili ama nyinyi mnaofuata katika ofisi zao katika swala zima la uhakiki?
Sisi ndio tunafuata na kunakuwa na ratiba, na tumesha wasambazia hiyo ratiba ambayo tutaanza rasmi tarehe 10. Tarehe 10 ni siku ambapo nitakuwa na kikao na watendaji wote wakuu wa vyama, yani makatibu wakuu, kujaribu kuwaeleza ABC zote za zoezi zima la uhakiki. Alafu kuanzia nafikiri tarehe 12, sina ratiba hapa, lakini ndipo tutaanza kutembelea vyama kwa mujibu tulivyokuwa tumeandaa hiyo ratiba.
Ujumbe wako wa mwisho kwa vyama vya siasa ni upi hasa?
Mimi nachotegemea kwanza ni wasifu. Mpaka sasa hivi vyama vya siasa vimeonyesha utulivu na vinajitahidi kufuata sheria, na mimi ningesisitiza kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi wadumishe huo ustaarabu wa kufuata sheria pasipo shuruti, na si vyama tu vya siasa, wananchi wote tukiheshimu sheria za nchi zilizopo, mambo mengi tutaenda bila kusuguana au kuwa na mikwaruzo.